Ni mwendelezo wa taarifa za ajali ambayo tumekwisha kuendelea kuripoti kutokea hapa ambapo tumeweka kambi katika hospitali hii ya Mount Meru iliyopo hapa jijini Arusha. Ni hospitali ya rufaa hii ambapo majeruhi wa ajali ya jana ambayo gari kubwa iligonga haisi pamoja na gari ya wanafunzi kwa maana ya basi la wanafunzi la New Vision pamoja na gari nyingine ndogo. Taarifa ambayo tunaileta hivi sasa inamhusu naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel ambaye amefika hapa na kuwajulia hali majeruhi. Zungumza na Dr. Mollel kutokea nchini Togo ambaye anaeleza kwamba amepoteza passport yake pamoja na vitambulisho vyake, huku Dr. Mollel akichukua namba yake ya simu kwa ajili ya kumsaidia atakapo kuwa na changamoto yoyote ili serikali iweze kumsaidia.
Stay there waiting for your parent to come and pay before they starting taking care of you.
This is mm, mm,
But here we just arrived, they start taking care of us, and there are some
mm. Oh, so there you find that you wait, you got an accident, but you wait for your parent to pay before the things.
before. Yes, is the way we people did in Togo, but here is different.
Oh. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Some I don't know who carry us to hospital. I just see people, someone take us in his car and bring us, and yeah, as soon as we arrive, they start taking care of us since the beginning.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Welcome, radio, anesthesia here.
Mm. Mm. Mm.
No, I really appreciate for that.
Mm. Yes.
I'm grateful. Thank you for this spirit.
Thank you very much. Thank you very much. Okay.
This spirit, Tanzania spirit.
Yeah, Tanzania spirit.
Yeah, thank you for this.
Yeah, our president is Dr.
Yeah. Mm.
Samia Suluhu Hassan. She's a woman.
Okay, yes, I know.
Is it? Yeah.
She's woman, yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah. Thank you very much, my brother.
Thank you for involvement.
Thank you very much, my brother.
Thank you for engagement.
Yes. Do you have anything you want us to help you?
Oh, but they are doing their best, and so they will come to see.
Mm-hmm.
I have some fracture, so they will come in to do it.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Yeah.
Do you have a paper, a piece of paper and pen? Who has a piece of paper and pen? I just want to give you my number.
Okay.
You needed help.
Okay.
Perhaps you lost your things and other things.
Yes, we lost our passport, we lost our phone.
You need any help, you need a lot. We can see how we can help you.
Okay.
Yeah.
Great.
Peni na karatasi.
Yeah, pen na karatasi, yes.
Pen, yeah.
We are there to help to make sure things work.
Mm.
Oh, where were you doing? You came for tourist business or what?
No, we came from training in YWAM Arusha, New Vision School. Yeah, so we came, yes, yes, we came over the world for leadership training for 2 weeks.
Oh, I see Mount Meru Hospital. Oh, is our close, okay. You. Mm. Mm-hmm.
We start last Sunday, and yeah, we're supposed to finish this Friday and leave in Saturday.
Mm. Mm. Mm-hmm. Oh.
So yesterday we went to Masai Land to see the way the work they are doing there, to see how their pioneer work, and see the way Masai culture, how is Masai culture.
Mm. Mm.
And yeah, Masai culture, I receive, we spent a good time yesterday, and just coming at home, and yeah, the accident happened.
You are looking Masai culture? Oh. Yeah. Mm-hmm. Oh.
Yeah, nobody can
Okay. Okay. Oh.
realize that you can have it. Yeah, everything was good.
Oh my God.
We
How is the Masai culture? Have you seen? How did you see the Masai culture?
When I was school, in primary school, we learn about Maasai culture, but we never see Maasai.
Mm.
We never see the culture, but yesterday we really see it.
Mm-hmm.
We eat with them, we ate with them, we share meat, we share milk.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Yes, we dance with them, and yeah, there are particular culture.
Mm-hmm.
So we really appreciate spend time with them yesterday.
Mm-hmm. Oh.
And everyone said, oh, it's the best. For us, it's the best visit, it's our best time, it's our highlight in Tanzania, and we are going at home, and unfortunately, the accident happened.
Mm-hmm. Oh, the accident happened. Okay.
Mm.
Unatazama Global TV.
Oh, please, if you fail to find me, if you call, I have the director of hospital, you know him?
Mm. Okay, yes, you can.
Have you seen him? Any problem, you tell him, you convey them to us.
Okay.
But you write to me, you come up, because most of time I'm busy.
Mm-hmm.
Write the messages through WhatsApp or and tell me I'm the person from Togo.
Okay. Okay.
I know you lost your phone, but when you have it, okay?
Yes, sir. Yes. Thank you.
Thank you, my brother.
Thank you, Minister. Thank you for, yes, your help.
Thank you. Thank you. Thank you.
Thank you, guys. And thank you.
Thank you.
Yeah.
Naweza nikasema vitu vingine vitatolewa ripoti na mkuu wa mkoa, sawa eh? Haya, naanza eh? Kwanza moja, Mara baada tu ya ajali kutokea, Rais wetu Dr.
Unatazama Global TV.
Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kupitia waziri wa afya, na nyie wenyewe mmepita kwenye wodi zetu, mmeongea na yule mwananchi kutoka Togo, lakini mmeongea na wale wengine ambao wanatoka nchi zingine za Ulaya na mmoja yule wa Marekani, lakini mmeona wote wanasema kwamba wamepata huduma nzuri. Tena yule kutoka Togo anasema ameshangazwa kwamba alitegemea yeye alichozoea, ukipata matatizo kama haya unangojea kwanza ule utoe fedha ndio hudumia, lakini amesema mpaka sasa hajui ni nani amemhudumia, hajui ni nani amemchukua, ameletwa hospitalini na amepata huduma nzuri sana. Lakini utaona wagonjwa wetu wa majeruhi wote wamepata huduma hapa hapa kwenye hospitali yetu ya mkoa na kwenye hospitali yetu ya mkoa, na haijatokea kwa bahati mbaya, kwa sababu ni uwekezaji. Leo ingekuwa miaka 4 iliyopita, maana yake tungekuwa wagonjwa wangu wamepelekwa KCMC na wengine wamepelekwa Muhimbili, lakini leo utaona wagonjwa wote wanatibiwa hapa hapa Arusha kwenye hospitali ya mkoa. Haijatokea kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa aliyofanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, aliyoufanya kwenye hospitali zetu za mikoa, kwenye nchi nzima, teknolojia, lakini pia uwekezaji aliyowekeza kwenye wataalamu. Leo Watanzania wamepata ajali hapa Arusha na wanapata huduma hapa hapa ndani ya mkoa wao, na wote wanaridhika kwa huduma.
Unatazama Global TV.
Kikubwa ni mpongeze mkurugenzi wa hospitali, ni wapongeze wasaidizi wake wote na mganga mkuu wa mkoa. Mimi niliingia jana usiku, lakini nilikuta kila kitu kikienda vizuri, na leo asubuhi umeona hali ya wagonjwa ilivyo nzuri. Hakuna mgonjwa ambaye ana vihatarishi kwamba anaweza akapoteza maisha. Kila mgonjwa, kila masaa yanapoongezeka, unaona kuboreka kwa afya ya majeruhi wetu, kwa maana ya kwamba kuna huduma nzuri inayotolewa, na mmesikia pale ndani wenyewe akikiri, na hata alipopeta mwenzangu naibu waziri wa mambo ya ndani naye amepata ujumbe huo huo ambao unasema. Kwa hiyo tunaposema kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya afya, kwenye eneo la teknolojia, kwenye eneo la miundombinu, lakini kwenye eneo la brain, kwenye eneo la kuwekeza kwenye watumishi kwa maana ya kupata madaktari bingwa, matokeo yake sasa hapa, na ndio ukweli wake ambao tunauona hapa sasa kwa hali ya halisia kwamba watu wa Arusha leo wamepata tatizo la ajali la majeruhi, lakini leo hawapati kazi ya kwenda Muhimbili, hawapati kazi ya kwenda hospitali ya kanda.
Unatazama Global TV.
Leo ndani ya mkoa wao kila kitu kinapatikana, kwa maana vifaa tiba, teknolojia zote za kuweza kuwasaidia wataalamu wetu zipo ndani ya mkoa wao. Ndio maana unaona mpaka sasa ni mgonjwa mmoja tu atakayekuwa pata rufaa, lakini anapata rufaa akiwa yuko salama sana, kwa sababu huyo amevunjika taya na akavunjika hapa kwenye wanaita maxilla.
Hadi hivi sasa taarifa ambayo imekwisha kuthibitishwa na jeshi la polisi kutokana na ajali hiyo, wamefariki watu 25 huku majeruhi wakiwa 17 na raia wa kigeni ambao walikuwepo katika ajali hiyo inaelezwa kwamba walikuwepo ni 7. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wa ajali hiyo kwa namna ambavyo imeleta madhara katika miili ya binadamu, huku magari yale yaliyogongwa kwa maana ya haisi, gari ndogo na basi la shule ya New Vision yakiwa katika hali ambayo haiwezi kurekebishika kwa maana ya kwamba yamechakaa sana. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu, tunaendelea kukuletea updates zinazohusiana na matukio haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.